Nianze na wewe kwamba is it possible kwa mtu mmoja kufanya na akafanikiwa? Mimi nasema tu ni very possible, ili mradi wewe ni mtu na umeumbwa na Mungu na kwa mfano wake, unaweza kuwa chochote unachotakiwa kuwa. Sio lazima muwe wawili, sio lazima muwe wanne, sio lazima muwe 10. Ni watu wengi sana wamefanya hivyo peke yao na wamefanikiwa. Lakini upekee huu sio kwa maana ya kwamba usimame peke yako. Ni lazima uwe na watu wanaoweza kusapoti au kwenye board. Kwa mfano sisi tunasema tuko wawili, lakini board yangu ina watu 7. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hata wawili wanatosha. Ni lazima muwe watu wengi kwenye utendaji. Lazima uwe na wafanyakazi, lazima uwe na watu wa kusaidia kwenye maeneo mbalimbali ili uweze kwenda. Kwa hiyo kweli kuanzisha unaweza kuanzisha peke yako, lakini kupeleka maono unahitaji watu, unahitaji mifumo, unahitaji vitu ili uweze kufanikisha. Kwa hiyo kwenye upande huo wa kuwa peke yako nadhani nimejibu. Upande wa pili ni kwamba unawezaje kuchagua the right partner kama unataka kuwa na mtu mwingine wa pili? Hakuna jibu sahihi. Siwezi kusema uongo. Hakuna jibu sahihi hapa. Mimi naamini kwamba ni divine, inahitaji mwongozo wa Mungu. Vinginevyo hakuna kitu kigumu. Kama mimi leo na Pastor Sam tumezaliwa nyumba tofauti, tumelelewa wazazi tofauti, tumechapa fimbo tofauti, tulikula tofauti, tumeenda shule tofauti, tunaoa wake tofauti, alafu tukae tuwe kitu kimoja. Ni ngumu sana. Ila inahitaji kuwa na kusudi, lakini kuwa na divine connection ya kimungu. Mimi na Prosper huwa tunaamini mpaka leo na milele kwamba ni Mungu ndo aliyetukutanisha. Kwa sisi hatuna mamlaka ya kuvunja huo urafiki. Kwa sababu wakati mimi ninakwenda kupresent idea tutume kwake, aliniacha nikapresent mpaka mwisho. Nilipomaliza akavuta draw yake, nikwenda ofisini kwake survey. Akanifungulia notebook. Akasema kila unachokiongea nilishakiandika hiki hapa. Mpaka jina. Yaani mpaka jina na activity tutafanya nini. Nilichokuwa nakisema chote yeye amekiandika. Na amekiandika tayari, akanifungulia tu notebook. Sio aliandika nikiwepo pale. Akaniambia mpaka jina ni hilo hilo. Nikamwambia sasa tunasubiri nini? Yaani haiwezekani. Hii haiwezi kuwa coincidence. Huyu ni Mungu. Mpaka jina, activity tunayofanya, tutakavyokuwa, rangi nilizokuwa namwambia ni zile zile, kila kitu ni kile kile. Ameandika, nikasema huyu ni Mungu. Kwa mimi naamini kuna divine connection kwenye partnership. Lakini kuwe inaongozwa pia na kusudi na uweze kutambua strength za mwenzio. Mimi na Prosper tuko tofauti kabisa, completely tofauti. Yaani ni black and white. Ukishajua hivyo mimi ni black, unabaki kuwa black. Na yeye anaheshimu wewe ni black. Ukishajua huyu ni white, unaheshimu white yake. Lakini ukiacha tu ukataka awe wewe na mimi nitaka yeye awe mimi, haiwezekani. Nilikuwa nitoe mfano kuchekesha. Ndio maana wamama wengi hawakai na ma house girl. Kwa sababu huwa wanataka house girl awe yeye, yaani afanye kama mama alivyo. Sasa angekuwa mama kwake. Yaani yule ni wa kule, ni wa vile. Unatakiwa tu uangalie kitu gani kizuri ndani yake, hicho ndo kaa nacho. Mengine fanya mwewe kama unaona hayafai. Kwa hiyo ndo hata partnership nyingine yoyote, hata kwenye ndoa kama sisi ambao tumeoa. Mimi na mwaka wa 13 kwenye ndoa na mke wangu. Kuna namna ambavyo mimi nilivyo ameshanifahamu, na mimi kuna namna alivyo yeye nishamfahamu. Nikitaka yeye awe mimi au mimi niwe yeye, kesho tu mngesikia tushakuja kwa mchungaji. Lakini hatujawahi kuja hata siku moja, na hatupangi kuja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo partnership inaanza hivyo, ni divine connection, lakini kuna kuheshimu mipaka ya mwingine. Mtaenda vizuri sana, hamna siku utasikia kuna shida yoyote. Tuko mwaka wa 7 leo mimi na Prosper. Hatujawahi kugombana wala kukwazana wala kutukanana wala kufanya chochote zaidi ya kusapotiana na kutiana moyo kila siku. Lakini tunajua tunatofautiana. Mtaji, unakuwa na mtaji mdogo, Unakuwa na mtaji mkubwa, unasema ukiwa na mtaji mkubwa biashara inaenda, ukiwa na mtaji mdogo biashara inakuwa ngumu. Lakini mimi nimesema kwamba unaweza kaanza mdogo mdogo. Changamoto inayokuja kwenye swala la mtaji ni hiyo, watu wengi, kuna mtu ameuliza hapa swali pia na tutalijibu hapa hapa kwamba wamediversify mapema. Yaani mtu ameanza bila kuwa expert kwenye eneo, kwa hiyo anaona kwamba hata hapa sifai, anaanza kingine. Anaona hata hapa mbona naweza lakini sifai, anaanza kingine. Anaweza, anaona anaweza ile mwanzo, lakini ikitaka kwenda deeper level ya pili hawezi, anaanza kingine. Kwa anakuwa na vitu vinne, vitano, alafu anang'ang'ana mtaji, hauwezi kutosha. Kwa mimi nashauri kwa uzoefu wetu wa Tutume, sisi tunafanya sample transportation wa maabara, lakini fursa zinazokuja aisee ni nyingi sana. Yaani tumeshaletewa fursa za kufa mtu. Lakini huwa nawaambia sisi sio hao. Mtu anaweza kuja na kuambia aisee, ukitupatia milioni 100 sasa hivi kuna dili hili hapa na mpaka invoice hizi hapa na tenda hii hapa. Ukinipa milioni 100 baada ya miezi miwili na kurudishia 150. Na hela ipo. Mimi wanawajibu tu kwamba sisi sio benki, sisi ni wasafirishaji. Haijalishi dili lako ni tamu kiasi gani, kwa sababu sio mlango wangu, sifanyi. Na usifikiri naongea hivi kirahisi, ni ngumu mno. Ni ngumu zaidi ninavyoongea hapa. Kuna wakati wanakufuata watu ambao huwezi kumwambia hapana, yani kabisa kabisa. Lakini unajipiga moyo konde mpaka unasema hapana. Kuna watu nawaambia hapana mpaka mnagombana kabisa, matusi, kwa sababu nimekataa. Na hivyo nakwambia tuko wengi, tulikuwa na Prosper lakini sasa hivi tuko 7. Kwa hiyo anaweza akaenda kwa director mmoja, anajua nikimuini huyu hiki kitu kitapita. Wakishakuja kwangu ni stopper. Hakuna kwenda pengine. Ukitaka anzisha hicho kitu, tafuta na wewe hela, fanya mwenyewe. Usije kuja kwangu, kwa sababu mwanzoni tulianza tukadanganyika pia. Shajifunza, tukapigwa. Kwa tukajifunza kwamba kumbe simama na ambacho Mungu amekupatia. Hii kuona hiki kinafaa cha mwingine, anakuletea dili, anafanya hiki, anafanya hivi, kinakupoteza. Hakuna mtaji unaotosha. Simama na mtaji wako, fanya kitu kimoja, lakini kwanza become the best, the king of that jungle. Fanya. Haijalishi mtaji ulionao. Shida ninachokwambia ni half cooked, yani watu hawawezi. Yani unatafuta hata fundi umeme tu, haumpati yule ambaye unataka. Sijui ni wangapi hapa mna struggle na mafundi umeme ambao angalau hata mmepanga nyumba zina umeme. Yaani ni shida. Haumpati fundi umeme expert ambaye amebobea kweli kweli kusolve matatizo yako. Labda kubadilisha tu balbu ataweza. Sio kwamba hawapo, hata humu kuna mafundi umeme. Lakini nawaomba mwende kwenye level ya kusema na kufanya unachosema. Sio unasema alafu nafanya nusu 50% ya ulichosema. Wengi wanafanya hivyo kwangu. Na matatizo mpaka pale mpaka sasa hivi ya mafundi umeme na mafundi wa nini, fundi AC, fundi wa nini, akija atagusa ile ataondoka, atagusa ile ataondoka. Utamtafuta tena wewe, hakupi kile unachokitaka. Kwa hiyo fursa ziko nyingi huko nje. Ndio maana mimi wanasema mtu akininyang'anya hiki nilicho nacho, kesho nanonywa kingine. Kwa sababu mtajichimbia tu miezi 6 kwenda kukijifunza. Nikirudi nakuwa king of that jungle. Napiga, naenda. Kwa hiyo kaka, mtaji sio shida. Ule uelewa mkubwa wa hicho kitu ndio unaotakiwa. Uwe king of that jungle. Elia amesema unawezaje kuprioritize vitu vyote viwili, ameajiriwa alafu huku ana biashara. Ni ngumu sana. Siwezi kudanganya. Yaani ni ngumu sana kuweza kufanya mabwana wawili. Yaani huwa ni ngumu sana. Lakini ambacho naweza kufanya, mimi sikuwahi kusema nimewahi kuanzisha ya kwangu nikiwa nimeajiriwa. Labda kusajili tu ndio tulisajili bado nikiwa nimeajiriwa. Lakini kuamua sasa kwamba naichukua Tutume mwaka 2018 nakumbuka. 2016 tulianzisha, nikasema ngoja nikasomea haya mambo. Kwa hiyo nikaenda Marekani nikakaa mwaka mmoja na kitu.
Alafu ndo nikarudi hapa 2017. 2018 nikaichukua Tutume nikiwa na ufahamu huo unaokuambia kwenye level ya juu sana, kiasi kwamba mtu akitaka kucompete na mimi akakaa yuko na yeye miaka miwili ili aje acompete na mimi. Kwa hiyo ile know-how, ule ufahamu ukishakuwa juu ndo unaweza sasa kunyanyuka kwamba nitoke kazini nikasimame kwangu. Lakini pili, ukiwa unaanza mdogo mdogo unakubalika, unaweza kwa manage huku na huku, subiri mpaka ile kule ikuite biashara. Kwa sababu watu wengine wanaamua wao. Biashara huwa zinaongea kama mtu. Biashara zinaongea. Hata ofisi kama, hata kanisa kama hili linaongea. Ukilisikiliza unalisikia. Sasa huwa kuna contradiction kati ya mmiliki wa biashara na biashara. Mmiliki anaongea na biashara inaongea. Alafu mmiliki kwa sababu ni mwenyewe anaikandamiza biashara. Inasema usije, usije, kaa kwanza huko. Unasema naenda tu, si ni kwangu. Alafu ukienda huna resource ya kulipa mshahara, huwezi kujilipa hata mwenyewe, hata wasaidizi huwezi kuwalipa. Sasa unakwenda kufanya nini? Kwa subiri biashara iseme njoo, alafu hama. Itakusaidia. Usihame kabla haijakuita. Usijipeleke wewe, utaenda kuiua. Mwingine anauliza Emmanuel, scaling ya biashara, namna ya kuanza mdogo, una biashara nyingi nyingi, na nilikuwa nakujibu wewe, ukiwa nazo nyingi nyingi uweze kukua. Nishafundisha The Bridge ya zamani kabisa, bado na mimi nikiwa The Bridge. Nature ya mwanzi, a bamboo tree. Nature ya mwanzi, kulikuwa na mwanzi pale zamani. Nyie ambao umekuja leo hamjui kuna play park. Zamani pale kwenye wachama na watoto pale Bembea kulikuwa na mwanzi pale zamani. Kwa hiyo nikafundisha kwamba ule mwanzi huwa unaanza kwanza kukua kwenda chini kabla haujatokea juu. Ukipanda mbegu ya mwanzi mmoja unakuwa kwanza kwenda chini. Alafu mwaka wa tatu tangu siku ule upanda ndo unauona unachomoza. Mwaka wa tatu ndo unachomoa. Mwaka wa tatu. Ukichomoa mwaka wa tatu, mwaka mzima ule wa nne unakuwa kwa inchi 2 tu. Mwaka wa tano unakuwa sentimita, unakuwa mita 30 mpaka unainamaga, yani unakuta umekuwa mmoja tu mpaka umeinama hivi. Mwaka wa tano. Mwaka wa sita vinaanza kuzaliana vichaka pale, vinaanza kuibuka. Kumbe kuna vingine miaka mitatu vilikuwa na vyenyewe vinajiandaa vile kule chini, vinaanza kuibuka. Mwaka wa tano. Mwaka wa sita na wa saba ndo unaona kinaanza sasa kuwa kichaka. Ndo scaling, ndo biashara. Biashara inaanza kuscale mwaka wa saba. Yaani kama sasa hivi Tutume ndo tumeanza kutengeneza kampuni zingine, watoto wa Tutume ziko kampuni 4 tayari. Mwaka huu ndo tumetengeneza kampuni ya zingine 3. Kwa hiyo kuna kampuni 4 tayari. Kwa sababu Tutume inaitwa Tutume Group. Kwa sababu tumezaa sasa watoto wengine watatu. Kwa hiyo tuna kampuni 4. Mwaka wa saba sio mwaka ule tulikuwa tunaanza. Sasa watu wanataka kama hivyo, wanasema anaweza hiki, anaweza hiki, anazo 4 mwanzo tu. Utakuza ipi sasa? Nani atambeba nani? Haiwezekani. Hata familia tunaanza, unazaliwa wewe, unabeba wadogo zako ndo wanakuja. Ndo unakuwa hivyo hivyo. Kuzaliwa 6 siku moja haiwezekani. Kwa hiyo kaka, kama unataka kukuza taasisi yako, chagua moja, ipeleke miaka 7. Ni principle, ukiifuata utafanikiwa. Alafu ndo acha na hizo fursa zinazokuja waachie wengine wazifanye. Ukishakuwa utawarudia tu, utawachukua.